Zamani Bili, mimi na wewe tukipewa nafasi tu moja, hiyo ndio ilitufikisha tulipo hapa.
Kaka, Kaka.
Wewe unapewa nafasi moja, unaona kwamba eti bado I'm children. Children for who? Hakuna udogo katika kutafuta riziki.
Kaka, wakati huo niko Mombasa Polytechnic, hata haijakuwa university.
Haijakuwa TUK.
Haijakuwa TUK.
Oh, ile ni TUM.
Ile
Technical University of Mombasa. All right.
Hapo bado ni Mombasa Polytechnic.
Ndio.
Hata haijakuwa kuijapandishwa hadhi
ya kuwa university.
Nikapata chance moja pale Pwani FM.
Ndio.
Tena ni chance ya attachment.
Ndio.
Kuingia attachment, si intern, attachment.
Ndio.
Ambapo ilikuwa unalipa kukua pale sijui shilingi 700 kwa mwezi, sijui 7,000 kwa mwezi, sikumbuki.
Naam.
Nikasema hii ndiyo.
Hii haitanirudisha tena Kanokolwa.
Bro, ushaiona mtu yuko attachment na amepewa jukumu la kutafuta news, kuja kuziandika na kuzisoma na kuzirekodi na zina run bulletin ambayo ni main bulletin.
Ndio.
Within the first month ya kuingia attachment.
Ndio.
So ingekuwa nimecheza cheza nayo ile
3 months ingeisha, Karudi shule.
alafu ningerudi zangu kole, Niendelee, alafu niendelee kufanya mediocre.
Ungoje uje utafute Sasa mi uliza watu.
Mediocre.
Wewe unasoma umepata kazi. Unafanya mchezo ndio urudi umalize shule uje utafute kazi. Are you normal? Are you even normal?
Hebu rudia tena mwanangu.
Wewe unasoma ndio upate kazi. Umepewa opportunity ya kazi. Unafanya mchezo miezi 3 ndio urudi umalize shule, urudi utafute kazi. Are you normal?
E bwana, haitofunzwa kwenye darasa lolote ulimwenguni. Na wewe ambao unanisikiza sasa hivi, ambao umeandikwa kwenye M-Pesa, umeandikwa kwenye duka la mtu, umeandikwa kwenye matatu ya mtu, ambaye unaibaiba pesa.
Uadilifu.
Wanasemaga Wadigo, ukiiba umechukua haraka, umemwachia mwenye muibia baraka.
Where is the lie?